Matukio ya kuvuja kwa picha za utupu, picha ama video za ngono yamekuwa yakitokea sana, huku watu wengi sana wakijiuliza kwamba inakuwaje, ni namna gani, vipi mwenzako uko naye faragha alafu anakufanyia vitu kama hivi. Je, ni mtu tu ambaye umekutana naye bahati mbaya ama ni mtu ambaye uko kwenye mahusiano naye muda mrefu? Na je, dhumuni ama lengo la yeye kufanya hivyo ni nini? Ama mnakuwa labda mmekorofishana then baadaye anaamua kukuumbua kwa staili hiyo. Watu wengi sana wamekuwa wakikosa majibu huku wakitoa comment na kusema kwamba hivi ni vitendo vya kidhalilishaji especially kwa wanawake. Mara nyingi sana wanawake wanakuwa hawajui ni vitu gani ambavyo vinafanywa. Ehe, na hizi kesi mara nyingi sana huwa zinawakumba wadada na wakuwa wanafanyiwa na wale watu wao, namaanisha wanamume wao. Ni mara chache sana aripotiwa kwamba mwanadada amevujisha picha, hapana. Yaani mara nyingi sana ni yule mwanamume anakuwa ndo vile anakuwa na rekodi kwa hivyo, sijui ni kwa dhumuni gani, then anakuja baadaye anazivujisha. Na kuvujisha hawezi akafanya tu vile bila kuwa na sababu ya msingi, pengine labda hivyo, yani kwamba limetokea la kutokea, umekorofishana naye, kwa anaweza akavujisha ama akamtuma mtu kwamba mimi nina tepo yake ya hivi, kwa uvujishe ili uweze kumharibia, aweze kanifanyia mimi kitu kama hiki. Mambo kama hayo yapo, lakini je, hiyo ni njia nzuri kweli ya kumwadhibu mwenzako ama ni kumdhalilisha? Kama umekorofishana, kwa nini msimalizane kivingine tu, yani tuseme mka hivyo, hata kama kumwadhibu kivingine, lakini sio kwa hivyo na issue nyingine kama hizo, kwa sababu unapofanya vile sura ya mtu ni lazima pale ionekane. Kwa hiyo image yake inaharibika, especially kwa mtu ambaye ni maarufu. Sasa matukio haya unafahamu, hata siku za hivi karibuni Meena Ally hakuna kitu ambacho amezushiwa na akakana ama akakanusha, akasema kwamba sio yeye, na yoyote yule ambaye atakaendelea kusambaza hivyo vitu basi kazi anayo, kwa sababu tayari ameshaifikisha kesi polisi na inafanyiwa uchunguzi kwamba je, ni nani ambaye amefanya hivyo na kuandika jina lake na watu kujua kwamba ni Meena, kumbe sio yeye. Ray C sasa, kama unavyofahamu Ray C mara nyingi sana though yuko huko China I mean, lakini ni mtu ambaye huwa anafahamu kila kitu ambacho kinaendelea Bongo na huwa anatoaga maneno yake, comment zake na issue kadha wa kadha, aidha kwa ushauri, kuponda na mambo mengine kama hayo. Kwa hata hili pia, kama yeye ni mwanadada ambaye anaona na kutazama yote yanayoendelea kwa wanadada wenzake ambao wanakutwa na hili janga, ametoa ushauri kwenda kwa yoyote yule, na pengine ukifanya mambo haya yanaweza yakakusaidia. Ametoa technique za kuweza kujua kama je, huko ndani ambako uko na mtu wako kuna tepu, bana, kuna vitu ambavyo vimefichwa fichwa. Unaweza ukahisi kwamba kuna kitu lakini wenzako wanatumia. Sio lazima kamera hizo ziwe kubwa, ni kwamba ukiangalia kule unaona bonge la dude. Hapana, nyingine zitakuwa zinafichwa hata nyuma ya chaji. Unajua mtu anachaji simu kumbe anafanya mambo yake. Yaani anaitegesha sehemu ile ambayo anajua kabisa nikiweka hapa basi kila kitu kitaweza yani kinaweza kucatch kila kitu. Sasa hapa ameandika vitu kadha wa kadha, of course ameandika vitu kadha wa kadha kama 1, 2, 3 kupitia Insta story yake. Kuna hii hapa ameanza kaandika, mkiwa mitandaoni jaribuni pia kujifunza mengine pia kupitia Google na YouTube. Sio mnashinda Instagram tu. Anyway, kwa kifupi tu wadada wenzangu, hebu tafuteni wataalamu wa kuwasaidia kudownload apps za kudetect hidden cameras kwenye vyumba mnavyoingia na wahubani wenu kabla mambo hayajaharibika. Dunia imebadilika, usimwamini mtu. Siku hizi mpaka soketi za chaja na chaja za USB zinaweza kuwekwa hidden camera. Oho, unahisi anachaji, kumbe anakuchaji na wewe. Akaweka sasa zile sehemu ambazo unaweza ugeni vitu kama hivyo vinafichwa. Akwambia most places to find hidden cameras indoors. Akaweka pale smoke detectors, air filter equipment, books, wall decor, electrical outlets, desk plant, tissue boxes, stuffed teddy bear. Kwa ameziweka hivi kwamba hivi vitu ndani ya room unaweza ukaviona na ukavipuzia, lakini ndani ya hivyo kuna vitu ambavyo vinasetiwa, aidha ikawa ndani ya kitabu, aidha ikawa nini na mambo mengine kama hivyo. Kwa most places to find hidden cameras indoor na issue nyingine kama hizo. Kuna hii nyingine ambayo akaandika, hii ni kwa wale madada wanapenda Hennessy. We shambulia Hennessy za watu mpaka unafika kwenye room, hata akili ya kuchunguza kamera huna hapo, ndio utajua hujui. Anamaanisha kwamba wale dada ambao wanatumia kilevi kikali kama hiko ama vilevi vyoyote vile, kwamba unajua sometimes mtu Anaanza kwanza kukutoa out, maybe mpo klabu nini, then baadaye anajua kabisa hapo kasha yani kasha kupigisha bia ngapi ngapi, hujitambui kabisa tena, anakupeleka kule chumba anakuwa tayari ameshakiandaa na kuseti mitambo yake kila kitu. Maana ukifika pale haujielewi, hujitambui, muda unakuja kuzinduka tayari mwenzako kashafanya kila kitu, na kama recording tayari kashachukua na mambo mengine kama haya. Kwa hiyo anasema wewe na wadada wale mnaopenda mambo kama hayo, sasa wewe kunywa mpaka unafika kwenye room hata akili hauna, imechoka kabisa, hata muda wa kuchunguza hauna, ndio utajua hujui. Na watu wengi sana huwa wanafanya hivyo, yani vitendo kama hivyo huwa vinafanya mtu akiwa hauna akili. Yaani wengine yaamini akili yako yani kwa muda ule ni kama ukilewa unajua hauelewi chochote kile. Na sometimes watu wanakuwa wanawalewesha watu then hivyo wanawapeleka kule na mambo mengine kama hayo. Lakini kuna wale ambao ni makubaliano kabisa, ni boyfriend wangu, kwa hiyo hivyo 1 2 3, lakini mambo ya kamera mtu anakuwa hajui, kwa sababu mtu niko naye siku zote anaweza kujifanyia kitu kama hiki. Kuna wengine mambo kama hayo yani wanakuwa hawayaamini kabisa. Kuna hii Ray C akasema wale wadada wa kidimbwi hasa ya message, I mean, haswa hii ya message kwenu akili kumkichwa. Dunia imechange. Oho, yale mandoo ya vinywaji yanakuja siku kuwafurahisha. Kwa hiyo Ray C amemalizia hivyo. Huu ni kama ushauri ameutoa kwa wadada. Ehe, na sijajua ni nani ambaye anasemwa hapa hivi, mtumiaji wa Hennessy mkubwa ni yupi? Utajua ujue. Lakini huyu hapa ni yeye anashauri kwa maana kwamba unapotumia smartphone hebu jaribu kuperuzi. Kuna vitu vingi sana usishinde Instagram, yani jaribu kufuatilia hata YouTube, hata Google, jaribu kutafuta vile vitu, download apps za kudetect hidden cameras kwenye vyumba mnavyoingia, kwa maana kwamba unaweza ukakuta pale then ukagundua kwa haraka, then unaweza ukafanya nini, ukazuia kwamba isiweze kukudhuru na mambo mengine kama hayo, kuliko kuingia alafu hata uelewi kinachoinanilie na hivyo. Kwa kuna app za kuchunguza, yani kwamba unaingia pale una dictate, unachunguza na kugundua kwamba hapa je ipo ama haipo. Kwa hiyo unaelewa kabisa. Unaweza ukajikuta amekaa hapo hata mwenzako hajui moja wala mbili, kama una app za kuchunguza hayo mambo. Unajikuta tu bana, toa kamera yako, nimeiona ulipoweka. Jamaa anakushangaa kwamba da, huyu amejuaje? Kwa hiyo sometimes inabidi kweli kabisa tuwe makini. Hakuna mtu ambaye anakuwazia mema. Inaweza ikawa unamwamini sana boyfriend wako, inaweza ikawa unamwamini sana girlfriend wako, lakini huwezi kujua ana vitu gani ndani yake. Huenda labda ametumwa na yeye pia. Kashapewa donge nono huko, mapesa kama yote, alafu aache kufanya kitu hiko kwa sekunde moja hata dakika moja ambayo wala hakitomharibia kitu. Unajua watu wengi sana wanafanya kwa sababu wanajua kabisa kwamba hata kama nikifanya, kwani na sheria gani ambayo inanizuia? Kwani nitafungwa jela miaka? Kama kwani nitafanya nini? Kwa hiyo nahisi kama kungekuwa na sheria kabisa kabisa kwamba yani yoyote atakayefanya hiki basi 1 2 3 kitamhusu. Of course sheria zipo, kwa sababu hata Wema Sepetu alivyovujisha vile tunaona alivyozuiliwa kufanya baadhi ya kazi zake za sanaa na mafaini ambayo yalilipa, akaomba msamaha pia. Sasa yeye ni yeye, kwa akili yake timamu akavujisha mambo yale na hayakuwa kihivyo, faragha kihivyo, ilikuwa ni ya kawaida tu. Sasa kwa hao wengine, Anyway, drop comment yako na uniambie unafikiri ni kwa nini hivi vitendo vinazidi kuwapo, na vile vile ushauri wa Ray C kwako umeupoke aje. Drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.